Hizi. Wewe hapo sasa. Yesu akina mama cheza ndani ya Yesu. Maisha yanaleta raha. Aha. Wewe hapo. Aha. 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 Kule nyuma vigelegele. Aha. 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 Hapo sasa. Cheza kwa ajili ya ushindi. Hapo. Aha. Aha. Wewe. Haya we. Ushindi huo. Wakina mama.
Na sisi ni wadau wa maendeleo katika taifa letu la Tanzania kama taasisi ya dini, lakini pia kama taasisi ya dini kwenye eneo letu, ukiondoa utaratibu wa kanisa la nchi nzima ambalo litafanya na lenyewe maadhimisho yake mwezi wa 7 kule Arusha, sisi kanisa la mahali pamoja la Jerusalem Temple hapa Sokomatola pamoja na kanisa zima tulifanya maamuzi kwamba kwenye maadhimisho yetu haya tuiguse jamii inayotuzunguka ambayo ni kituo hiki cha Kiwanja Mpaka. Kwa hiyo tuna vitu 13 vitatu, tuna magodoro 13, tuna mashuka 13, tuna vyandarua 13, na thamani ya vitu hivi ni zaidi ya milioni 2, lakini kwenye invoice yetu inasoma 1,847,300. Ni kwa sababu gharama nyingine iliingia kwenye kuviprint hivyo vitu ambavyo unaviona tumeviandika kabisa, vimetolewa kama sadaka kutoka kwenye kanisa la TAG Jerusalem Temple Sokomatola. Tunamshukuru sana Mungu kwamba anatuwezesha kumtumikia kwa njia ya kuombea jamii yetu inayotuzunguka, lakini kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa watu wanaotuzunguka. Lakini pia hatufanyi kazi hiyo ya kiroho peke yake, tunafanya pia na ya kimwili kama unavyoona. Leo tumekuja na umguso wa kimwili, kwa maana ya kwamba tunataka wagonjwa watakaokuwa wanakuja hapa hospitalini wawe na vitu vilivyotoka kwenye mikono ya sadaka ya washirika wa kanisa la TAG Jerusalem Temple Sokomatola. Wale waliosoma bango letu watakuwa wameona ya kwamba tumeandika tupo hapa kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu kiroho na kimwili. Kiroho tunawahubiria waache dhambi, wampe Yesu Kristo maisha yao ili waishi maisha matakatifu ya kumcha Mungu. Lakini kimwili pia tunataka wawe na elimu, wawe na afya njema, wawe salama katika jamii ambayo inatuzunguka.
Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa letu la Jerusalem Temple Sokomatola, kama alivyosema baba mchungaji ambaye pia ni makamu askofu wa jimbo letu la Mbeya Kaskazini. Mimi nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba mchungaji, lakini na washirika wote wa Jerusalem Temple. Ninawapa hongera sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Kama alivyosema baba mchungaji, uwepo wa kanisa letu ni kwa ajili ya kugusa watu kiroho, lakini pia kugusa watu kimwili, lakini pia kugusa watu kiakili. Na ndio maana tunasisitiza pia kuwa na shule za sekondari ambazo tunazo. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kuhakikisha kwamba tunagusa mahitaji ya Watanzania. Kwa kipekee kabisa mimi nimekuja kuthibitisha tu kile ambacho ilikuwa ni agizo la kanisa letu ya kwamba kanisa la Jerusalem Temple limefanya vizuri na Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu.
Ndugu zangu wote tulioko hapa, kila kitu kina mwanzo, kina chimbuko lake. Chimbuko la sadaka hii ni maadhimisho ya miaka 80 ya kanisa letu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kanisa linafikisha miaka 80 likiwa limesimama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na kwamba wale wanaotuongoza wametekeleza kikamilifu baadhi ya maandiko yaliyomo kwenye kitabu chetu kitakatifu. Nitoe shukrani za dhati sana kwa askofu wetu na uongozi mzima wa kanisa na waumini wote. Najua kila muumini ameguswa kwa namna moja au nyingine juu ya sadaka hii ambayo ni Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo natoa shukrani za dhati sana. Ndugu yangu askofu, sisi kama halmashauri ya jiji, kama serikali, jukumu letu ni kuhakikisha kuona jamii yetu inastawi, jamii yetu inaenda vile ipasavyo. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo huwa tunafanya ni pamoja na haya. Kwa hiyo tunawashukuru sana ninyi kwa kuwa sehemu ya lile tunalolifanya sisi halmashauri ya jiji la Mbeya. Haya magodoro, mashuka, neti kwa kituo hiki ambacho kinatoa huduma kwa matenti kwa wazazi. Wazazi ambao wana sehemu kubwa sana pale ya watoto. Bwana Yesu mnakumbuka alivyosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hiyo tunashukuru sana askofu kwa huu msaada ambao umekuja wakati mwafaka sana na utatusaidia sana katika kituo chetu cha Kiwanja Mpaka kwa ajili ya wazazi ambao wanajifungulia hapa, watapata mahala pazuri pa kulala, wanapata mashuka, wanapata neti ambazo zinaenda kuzuia malaria, maana yake mbu sasa hapo ni mwisho wa reli. Ndio jamani.
Naitwa Dr. Stella Moses, mganga mfawidhi wa kituo hiki cha Kiwanja Mpaka. Leo tumepokea zawadi kutoka kanisa la TAG Temple Jerusalem Sokomatola. Kanisa hili limetuzawadia magodoro 13, neti 13 pamoja na mashuka 13. Kwa kweli vifaa hivi vitatusaidia sana kwa sababu tulikuwa na uhitaji, na neti zitawasaidia wagonjwa wetu kwa kinga na maambukizi ya malaria. Pia magodoro, mgonjwa anapokuja akakuta mazingira ni mazuri, kwa kweli hata huduma atakayopata ataifurahia kuliko ukifika mahali ambapo mazingira sio mazuri, huwezi ukafurahia hata kidogo huduma. Hata kama umepewa huduma nzuri, lakini mazingira nayo yanasaidia kumfanya yule mtu ajisikie amehudumiwa vizuri. Kwa kweli tunawashukuru sana, na pia tunaomba wasiishie hapo. Tunajua jamii ina uhitaji mkubwa, kuna vituo vingine, kuna hospitali nyingine. Basi pale itakapompendeza Mungu waweze kuhudumia na maeneo mengine.
Niaba ya diwani mwenzetu ambaye ndiye mwenye kata hii husika, kata ya Maendeleo, nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana kwa tendo hili mlilolifanya kwa jamii yetu, kwa wananchi wetu. Kama ambavyo askofu amesema, hii ni sadaka ya upendo, na sisi kama wananchi tunaupokea na tunashukuru kwa upendo wenu wa kutambua kwamba na sisi Kiwanja Mpaka tupo, wakati mnajaribu kufikiria muwaona kina nani. Nadhani na sisi mliona tupo, ndio maana mkatufikiria kutuletea hii sadaka ya upendo. Mungu wa mbinguni aliyewapa Awabariki na awazidishie zaidi pala mahali ambapo mmetoa, awajazilizie zaidi. Kwa niaba ya wananchi napenda nitoe shukrani sana sana kwa zawadi hii mliotuletea, na mimi pia kwa niaba ya wananchi wangu niseme tutaitumia bila ambavyo mlikusudia itumike. Tunawashukuru sana na tuombe muendelee na moyo huu kama mlivyotuahidi kwamba tunapokuwa na jambo lingine ambalo tunadhani tukiwahusisha linastahili kuwahusisha, basi tutawahusisha. Asanteni sana.
Hapo sasa wakina mama wanacheza kwa ushindi. Hapo sasa Yesu, akina mama cheza ndani ya Yesu, maisha yanaleta raha. Wewe hapo. Kule nyuma vigelegele. Cheza kwa ajili ya ushindi. Wewe haya, we ushindi huo. Wakina mama, wanawake mmependeza.